Hivi kwa akili ya haraka haraka eko na kumfukuza kwa kutokutambua ama kuto kumtambua, huku akimwambia nilikuwa mahabusu, hukujali simu zangu na wala hukusumbuka kunitafuta, huruma huna, na mimi nataka uondoke mapema tena upotee mbele ya macho yangu. Kisha isikike sauti ya upole ya Chopeko ambayo ina ukali ndani yake ikisema, nilikutafuta pasipo mafanikio baba yangu, na nikamwagiza Dennis akutafute, lakini leo unanigeuka na upo upande wa Dennis. Sasa naenda kuungana na Kelvin, tuone mwisho wenu na Dennis fulani wa kumpea taarifa kuhusu mienendo ya Kelvin na kampuni. Leo hii amenigeuka, funguka akili. Je, wataka kujua ni surprise gani? Perfect, usijali. Wakati unajiandaa kuyatambua makusanyiko ya tabia za Boniface zilizopendwa na kuwa kama kioo katika series hii ya penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha hapo ofisini kulitokea mpasuano mkali, hivyo video hii itakuwa mahususi kwa wote wenye mapenzi ya dhati na Boniface, jasiri asiyependa rushwa hata kidogo na wala hataki mbambamba na Dennis. Hakika moto mzito unamwakia Dennis patamu hapo. Kwa hiyo kuna wasifu wa aina 10 wa Boniface ambao unampaisha majuu. Moja, mara baada Boniface kuanza mahusiano na marehemu Kendi, hakukubali kabisa kufanya naye tendo la ndoa na kumchepuka, bali alimtaka asiwe na shaka mpaka waje kufunga ndoa. Je, vijana wa leo wanaweza hili? Hapana. Pili, Boniface alimsaidia Kendi kubadili mtindo wake wa maisha kwa kumwambia aache kuvuta sigara pamoja na kutafuna pipi kijiti au big bomb ili kuyapa nafasi meno yasioze. Hali kadhalika akamsihi aache matumizi ya pombe. Nadhani waona namna mwanaume alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Kendi, na hawa ndio wanaume bana, au sio? Tatu, alimtia moyo Kendi pale ambapo alikuwa na mashaka kuhusu upotevu wa pesa kwa kupigwa kimbora moja matata kinaitwa juju.com, na kumsihi asione aibu kwenye kutafuta. Haijalishi una umri mkubwa wala mwonekano wako, cha msingi upate kitu ambacho kinakuongezea thamani kwenye maisha. Nne, Boniface alimsaidia Kelvin katika kutafuta kazi za kupata kipato kidogo ili kuikimu familia yake na kupambana naye katika kila hali, mfano maradhi na kwenye segment nyingine tofauti tofauti. Tano, Boniface alimpa ushauri wa hapa na pale Kelvin kuhusu mahusiano yake na Loveness, huku akimsihi kuimarisha mahusiano hayo pamoja na kumshauri awe karibu na Loveness na wala asimchukie wala kuingiza hasira zitokanazo na mapito yake. Yaani mapito magumu ya Kelvin, zile hasira zikijaa kwenye moyo asiziteme kwa Loveness, bali aishi naye vizuri kwa upendo wa dhati na kukaa kuyazungumza. Sita, Boniface alipambana katika vipindi vigumu ambavyo familia Mama Kendi ilipitia. Kwa mfano, Mama Kendi alipozimia kwa kupata presha kubwa, Boniface alikuwa karibu naye, na katika mauguzi ya nyumbani Boniface alitembelea kumsalimu na kila kitu kikawa sawa. Saba, Boniface alimjali Kelvin kwa kumpatia simu ili ampatie mpenzi wake Loveness walau wafanye mawasiliano ya hapa na pale, huku akijiandaa kutafuta nafasi ya kupata kipato kingine cha kuweza kununua simu, na wala Boniface hakuchoka kumpatia pesa za hapa na pale alipokwama Kelvin. Nane, Boniface aliuza simu ya Kelvin kwa uaminifu mkubwa na kumkabidhi pesa, na hata kulipotokea shida alimpeleka hospitali kwa matibabu na hatimaye afya ikaimarika na kila kitu kikawa sawa. Tisa, Boniface amesimama na Kelvin hata mara baada ya kampuni kurudi mikononi mwake na kuwa mpelelezi wake wa siri mwenye uaminifu mkubwa wa kuleta taarifa za Utii, na hatimaye akafanikiwa kujua nyendo ambazo Utii na Dennis wanazichapa. 10. Mpaka sasa ana trend kwa kuonesha tabia zake njema kiasi ambacho amekuwa nguzo kuu na muhimili wa Kelvin katika pambano la kuiokoa kampuni. Kwani ni kitambo kimepita hajaenda, na Kelvin alimshauri aende apige magoti, waombane misamaha, waishi. Hii ni moja kati ya concept na scene ambayo tunaingoja kwa sababu hatujapata majibu yake, na wakumbusha tu ili kila kitu kikae sawa. Na kama katika wasifu wa Boniface kuna concept ama kuna wasifu fulani nimeusahau juu ya matendo yake yanayoiponya jamii kwa kuwa mfano bora na wa kuigwa, andika hapo chini ili kuimarisha uhusika wa kile ambacho kinaonekana katika filamu na maisha ya kawaida.
Bila kusahau ni subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka bana. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye msamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo kama ipo kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.